Mtazamaji, usiku wa kuamkia hii leo tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, hakika Israel imepitia katika kipindi kizito kweli kweli, mpaka vyombo vya habari vya Israeli vimeamua kuzungumza ukweli na kuwalaumu Iran. Wamepitia nini? Utafahamu cha kufanya ni kubonyeza alama kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa katika channel hii ya Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, usiku wa kuamkia hii leo Israeli na Marekani wameshambulia sana katika nchi ya Iran, lakini pia Iran naye ikashambulia mno katika nchi ya Israel, kitu ambacho Israeli kaamua kulalamika sasa ni kutokana na hali mbaya ambayo anaipitia hivi sasa. Juhudi za uokoaji zinaendelea mara baada ya mashambulizi ya Irani. Mpaka nyakati hizi ambazo tunaongea, bado waokoaji waendelea kuokoa. Vyombo vya habari vya Israeli vinawalaumu sana Irani kwa kushambulia maeneo ya kiraia. Kwa maana yake, sababu kubwa ambayo vyombo vya habari vya nchi ya Israeli vinawalaumu sana Irani ni kushambulia katika maeneo ya raia. Maana yake madhara ni makubwa kweli kweli katika mazingira ambayo raia wanaishi. Ndio kitu ambacho wanalalamika. Wanapiga sawa Tel Aviv, lakini mpaka hadi kwenye maeneo ya raia ni kitu ambacho kinawauma kweli kweli, wanaumizwa sana na kile ambacho wanakifanya Iran, kwamba Iran wamekuwa ni makatili. Tazamaji Bongo Super Media, ni kukumbusha tu kwamba Israeli ni taifa dogo kwa Iran, sababu Israeli wana watu milioni 9 na kuendelea hivi, lakini kwa upande wa Irani wako watu zaidi ya milioni 85. Sasa umeshaona tofauti, hata ukubwa wa kijeshi unaweza kugundua kwamba Irani ana jeshi kubwa sana na anajiweza sana na ana raia wengi. Kwa hivyo hata kama vita viseme vimechacha, raia washike silaha waingie barabarani, basi Iran ina idadi kubwa sana ya watu tofautisha na Israel. Sasa mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusiana na vyombo vya habari vya nchi ya Israel ambavyo vinalalamika Iran anapiga katika maeneo ya raia, maana yake maafa yanakuwa ni makubwa, lakini bado hajasema idadi ya watu waliofariki ni watu wangapi, na imekuwa ni desturi yao ku hide information, hawataki information zifahamike. Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comment.